Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Ujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 16, 2023, siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema inatisha. Hiyo ni habari inayoanza inasema inatisha, ni ajali za barabarani za bodaboda, watu zaidi ya 1333 kila mwezi nchini. Hiyo ni habari kubwa inayotisha, ni ajali za bodaboda nchini Tanzania, kila mwezi ni ajali za kutosha. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 16. Lakini kuna habari inayosema shule mpya Kiborani toka zama za hali mbaya. Hizo ni shule mpya imeonekana ilivyokuwa zamani na sasa hivi ilivyokuwa ni ya kisasa kabisa na ni nzuri. Hiyo ni habari na kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Samia azindua shule 300 akiwapa ujumbe maalumu wazazi. Ni zaidi ya shule 300 zazinduliwa, lakini Rais Samia awapa ujumbe maalum wazazi. Ufafanuzi mfanyabiashara anayedai milioni 960 tuhuma dhidi ya TRA. Ufafanuzi mfanyabiashara anayedai milioni 960 tuhuma dhidi ya TRA. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo kwenye habari zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema sakata la madaktari tarajali la fukuta wakata wataka majibu. Sakata la madaktari tarajali la fukuta wataka majibu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini walioenda Butiama kwa baiskeli kumwenzi Nyerere wa Mkuna Msigwa. Walioenza Butiama kwa baiskeli kumwenzi Nyerere wa Mkuna Msigwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema mahindi ya pasua vichwa wakubwa. Mahindi ya pasua vichwa wakubwa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini usijali wanaotaka kuondoka Israeli waendelee. Lakini ukuu wa mkoa wamtenganisha Sendinga na ADC. Ukuu wa mkoa wamtenganisha Queen Sendinga na ADC. Lakini safari ya siku 1096 za urais wa Dr. Mwinyi. Safari siku 1096 za urais wa Dr. Mwinyi. Ili gazeti lako la Mwananchi linakuletea vile vilivyofanywa na Dr. Rais Mwinyi kwa safari ya siku zake madarakani 1096. Hilo ni gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Inaanza na habari inayosema Samia wa Tanzania tutunze mazingira. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan asema wa Tanzania tutunze mazingira. MCD yatoa dawa vifaa tiba vya milioni 532.4 Singida. Hao ni Medical Store Department yatoa dawa na vifaa tiba vya zaidi ya shilingi milioni 532.4 Singida. Hiyo ni bohari la dawa chini Tanzania latoa dawa za kutosha mkoani Singida. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa pili. Lakini Rais Samia awapa agizo ma-RC na ma-DC. Rais Samia awapa maagizo ma-RC na ma-DC, akerwa na malalamiko ya wananchi, ahimiza amani, umoja na mshikamano. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini JKCI yaokoa maisha ya watoto 37. JKCI yaokoa maisha ya watoto 37. Hiyo ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete imeokoa shilingi milioni 950 ambazo serikali ingetumia kama watoto 37 wenye magonjwa ya moyo wangepelekwa nje ya nchi. Hao ni JKCI, taasisi ya Jakaya Mrisho Kikwete, taasisi ya moyo imeokoa zaidi ya milioni 950 kwa watoto wanaoumwa ugonjwa wa moyo kama wangepelekwa kutibiwa nje. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Tanzania yakipigia chapuo Kiswahili kitumike mikutano ya Benki ya Dunia. Tanzania yakipigia chapuo Kiswahili kitumike katika mikutano ya Benki ya Dunia na IMF.
Lakini bado kuna habari inayosema idadi ya watu wanaohama Ngorongoro yaongezeka. Idadi ya watu wanaohama Ngorongoro yaongezeka. Lakini Samia azindua shule 302 za msingi na sekondari ni kupitia mradi wa Boost na SEQUIP, zimegharimu zaidi ya bilioni 230. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za gazeti ya Tanzania Leo, linaanza na habari inayosema ni mataji ujio wa kocha mpya Singida Fountain Gate. Huyo ni kocha mpya wa Singida, Singida wa Jinadhi amesema ni mataji sasa wakati wao. Kispika cha Simba kunguruma Manzese leo. Hiyo ni harakati za wiki ya Simba ili kuwavuta mashabiki kuingia katika viwanja vya Benjamin William Mkapa kuangalia mechi ya kimataifa Simba dhidi ya Al Ahly. Sasa kispika kipo Manzese leo. Lakini kimataifa Ronaldo atamani kufikisha mabao 900. Kimataifa Ronaldo atamani kufikisha mabao 900. Lakini Casemiro azua hofu Man United. Casemiro azua hofu Man United. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye gazeti ya Demokrasia kwenye kurasa za mbele na nyeli inaanza na habari inayosema ACT yaicharukia TCRA. ACT Wazalendo yaicharukia TCRA. Kuna nini basi? Pata nakala yako kwenye gazeti lako la Demokrasia. Serikali kuwatengea miradi wakandarasi wanawake. Serikali kuwatengea miradi wakandarasi wanawake. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. NBC Jubilee ilianza kutoa huduma ya bima vituo vya Toto Engines. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 7. Lakini NMB yawahakikishia wateja wake mikopo mabilioni ya fedha. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Lakini bado kuna habari inayosema wamwenzi Mwalimu Nyerere kwa mashindano ya drafti. Wamwenzi Mwalimu Nyerere kwa mashindano ya draft. Hiyo ni habari ukurasa wa 15. Ajali ya ua viongozi 6 wa CCM. Hiyo ni habari kubwa, inaendelea ukurasa wa 2. Lakini bado kuna habari inayosema mfanyabiashara maarufu afia kwenye gari Arusha. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo gazeti la Demokrasia linaandika Simba Yanga wafurahia kurudi kwa Mkapa. Simba Yanga wafurahia kurudi kwa Mkapa. Lakini kuna habari picha ikimuonesha Mbwana Ali Samatta akiwa katika shangwe la kusherekea, na habari inayosema kocha Stars asema watafanya maajabu. Huyo ni kocha wa Taifa Stars asema watafanya maajabu. Hiyo ni habari kubwa katika gazeti lako la Demokrasia. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Demokrasia, tuangazie gazeti lako la Majira. Gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Tanzania yaishauri IMF na Benki ya Dunia yatoa ushauri gani? Basi pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini dalili za ugonjwa huu si kupuuzia hata kidogo. Dalili za ugonjwa huu si za kupuuzia hata kidogo. Ni ugonjwa gani? Basi pata gazeti lako la Majira kwa habari kwa kina. Habari inaendelea ukurasa wa 10. Lakini Samia aimarisha huduma za Ocean Road. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mwanamke afanyiwa ukatili wa hatari. Mwanamke afanyiwa ukatili wa hatari ni kwa kuingiziwa panga sehemu za haja kubwa, yadaiwa ni baada ya mumewe kumtuhumu kuchepuka. Alazwa hospitali Masasi. Hiyo ni habari kubwa inaendelea ukurasa wa 4. Ni unyama na ukatili mkubwa kwa mwanamke huyo. Lakini kampuni hizi hatarini kufutiwa leseni nchini. Kampuni hizi hatarini kufutiwa leseni nchini. Lakini TPC yaitishia kufunga barabara ya Moshi. TPC yaitishia kufunga barabara Moshi. Samia azindua shule 302 miradi ya Busti na siku ipo. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Robertinho anasa faili la Waarabu. Huyu ni Roberto Rivera. Robertinho anasa faili la Waarabu. Washiriki michuano ya Simiwi, washiriki wa michuano ya Shimiwi watoa msaada. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, inaanza na habari ukurasa wa mbele, mbaroni kwa kumuingizia mkewe panga sehemu za haja kubwa. Ni unyama na ukatili kwa mwanamama huyo, mtuhumiwa atiwa mbaroni. Lakini kishindo cha Samia TANROADS, kishindo cha Samia TANROADS yaweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara Makongoros Rungwa Noranga Mkiwa, sehemu ya Mkiwa Itigi Noranga kilomita 56.9 Singida. Asema serikali ya awamu ya 6 inaendelea na juhudi mbalimbali za kuimarisha miundombinu ya barabara na madaraja nchini, kwani ndiyo kilio cha wananchi kwa sasa. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Naendelea kwa kina ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kushiriki jukwaa la kimataifa la chakula Italia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kushiriki jukwaa la kimataifa la chakula Italia. Habari inaendelea zaidi ukurasa wa 3. Lakini Dr. Biteko, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji. Dr. Biteko, serikali inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana na gazeti la Tanzania Yetu kwenye kurasa mbele, kwenye michezo gazeti hili linaandika kocha mpya Singida huyu hapa. Hili ni faili la kocha mpya wa Singida Fountain Gate, hili hapa. Lakini kimataifa, Man United kuachana na Masha. Man United kuachana na Masha. Lakini City, Chelsea, Arsenal, United za vizia hawa. Gazeti lako hili la Tanzania Yetu linakuletea nyota wanaoviziwa na timu kubwa huko Uingereza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Dira kwenye kurasa za mbele, na yenyewe linaanza na habari inayosema shule za trilioni 1.5 zazinduliwa Singida, ni za miradi ya busti unaohusisha madarasa ya awali na msingi. Rais Samia awahimiza wazazi kuwapeleka watoto wao wakasome. Lakini naibu waziri mkuu ahidi ushirikiano na wawekezaji. Ni wakati wa uzinduzi wa mtambo wa kisasa wa mabati ya rangi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo na burudani, gazeti la Dira linaandika Singida Big Stars yamtambulisha Brazil Heron Ricardo Ferreira kuwa kocha mkuu. Lakini kuna habari inayosema Taifa Stars yatoa sare 1-1 na Sudani. Lakini Mama Wema amfagilia Joketi, amtaka Wema kusubiri muda wake. Huyo ni Mama Wema amfagilia Joketi, ataka mwanae Wema kusubiri muda wake. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema JKCI yaokoa milioni 959 upasuaji wa watoto. Habari inaendelea ukurasa wa 37. Serikali kumradhi, habari inaendelea ukurasa wa 3. Hao ni idadi ya watoto 37. Serikali kutoa bei elekezi ya mbegu. Lakini kaya nyingine 434 kuhamishwa Ngorongoro. Trilioni 1.5 za boresha msingi na sekondari. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Tayari imejengwa madarasa 2303. Samia ahimiza watoto wapelekwe shule. Akerwa na vikwazo soko la mazao Singida yazidi kufunguka. Lakini kwenye mahojiano maalum, Balozi Seif Idi, uongozi sikutafuta utajiri, asema kuongoza si ajira, akerwa na viongozi waongo. Lakini NMB tunaweza kumkopesha mteja bilioni 300. Habari inaendelea ukurasa wa 3, huku ukurasa 3 BOT yataja masharti maduka fedha za kigeni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Watanzania wang'ara Nangai Marathon. Watanzania wang'ara Nagai Marathon. Kocha mpya Singida azitisha Yanga na Simba. Lakini Shamsafodi kuja kivingine. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwa chana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa linaoanza na habari inayosema miili 6 viongozi wa CCM yaagwa majeruhi, mmoja afariki. Watakaoathirika na mradi wa bonde la Msimbazi kulipwa. Watakaoathirika na bonde la Msimbazi kulipwa. Lakini 24 wasakwa kwa kuuza shamba la serikali. Watu 24 wasakwa kwa kuuza shamba la serikali. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi bado kuna habari inayosema Samia aweka jiwe la msingi barabara ya kimkakati Singida. Hiyo ni barabara ya kimkakati ya Singida. Samia aweka jiwe la msingi, aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara na Ranga Ruangwa Mkiwa Itigi kwa kiwango cha lami, itaunganisha kanda ya ziwa, kanda ya kaskazini, nyanda za juu kusini na nchi za SADC. Awaagiza Waziri Bashungwa na Mwigulu kuweka mipango ya kuendeleza ujenzi hadi Makongorosi. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanahabari inaandika Taifa Stars yatoshana nguvu na Sudan, watoka sare ya 1-1. Championship ya pamba moto, Pamba na Polisi Tanzania ya shindana. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini Simba kuingia mtaani, shamra shamra za kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema wakulima wa kahawa Kagera wapewa somo kilimo chenye tija. Lakini kuna habari inayosema Singida ya tetema. Singida ya tetema, Rais Samia akutana na mapokezi mazito kutoka kwa wanachama na wananchi wa Singida. Aweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara Makongorosi Ruangwa Itigi kwa kiwango cha lami. Leo atafungua rasmi daraja la msingi wilaya ya Mkalama. Wana Singida wanamuita mama wa uchumi.
Waagiza waziri Bashungwa Dr. Mwigulu kuweka mipango kuendeleza ujenzi hadi Makongorosi. Huyo ni Rais Samia. Na Singida sasa ya tetema. Waziri aeleza namna ya kudhibiti sumu kwenye vyakula. Waziri aeleza namna ya kudhibiti sumu kwenye vyakula. Hiyo ni habari kuu kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Singida Big Stars yashusha kocha mpya Brazil Heroin Ricardo Ferreira. Huyo ndio kocha mpya wa Singida Fountain Gate. Lakini Taifa Stars yatoa sare 1-1 na Sudani Saudi Arabia. Pamba FC na Polisi Tanzania za shindana Championship. Pamba na Polisi Tanzania za shinda Championship. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Usisahau kubonyeza neno subscribe na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaweka kwenye channel. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.